Isaiah 11 verse number 2. Isaiah 11 verse number 2. Then the book of Zechariah chapter number 4 verse 6. Then the book of 1 Corinthians 14:14. Then the book of Genesis chapter number 12, there verse 1 to 3. Then the book of Psalms, the book of Psalms in Zaburi 34, verse 1 to 3. Then also I will have a reflection on the book of Jeremiah, chapter number 1, verse 5. Then from there I will have a reflection on the book of Malachi, chapter number 2, verse 16. Then from there I will have a reflection on the book of Revelation, chapter number 1, verse 4. If you are writing, nafikiria umeandika. Bwana Yesu, nasema ni asante kwa neema, kibali, uwezo, nguvu, mamlaka na utawala wako. Yesu Kristo, nashukuru siku ya leo kwa neema yako na nguvu zako. Yesu mwana wa Mungu, nasema ni asante kwa ibada hii, nasema ni asante kwa tarehe hii ya leo, nasema ni asante Mungu mwaminifu. Bwana Yesu, ninaomba unene na roho zetu, unene na moyo wetu Yesu Kristo, na mioyo yetu ibaki kuwa yako, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Tuangalie the book of Isaiah. Nisema Isaya 11 verse 2. Ni vizuri kuwa na Biblia hii, the Tangible Bible. Nilikuwa naangalia my Bible ya online na hii zote ni Amplified, but kuna mambo imetoka kwa ingine na kuna mambo iko kwa ingine. Kwa hivyo usipokuwa na Tangible Bible, wakati mwingine ni vigumu kupata kujua. Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na roho ya kumcha Mungu, na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala ataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake, bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake. I'm talking about completeness in the spirit. I'm a spiritual completeness. Part 2. Mara ya kwanza nilihubiri nikawaambia kwamba mwanadamu kawaida huwa ni roho, na roho ya mwanadamu ikibadilika, maandiko inasema in the book of Isaiah 1:7, maandiko inasema ya kwamba na wakati roho ya mwanadamu imegeuzwa ama imefanyiwa kitu kinaitwa spiritual defilement, roho hiyo inabadilika na roho hiyo inageuzwa. Kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu aliumbwa chini ya ulinzi wa roho saba, na mwanadamu yeyote bila roho saba ndani yake bado hajakamilika. Ndipo unasikia maandiko inasema ya kwamba na roho yangu itakaa juu yake. Nani? Yesu Kristo. Na Yesu alipewa nguvu na uweza na mamlaka, maana wakati ametoka kwa ubatizo, maandiko inasema na roho wa Mungu Ameshuka juu yangu, roho wa ufahamu na roho wa kuelewa. Kwa hivyo leo nakuombea katika jina la Yesu Kristo, baada ya ibada hii, roho wa ufahamu, roho wa kuelewa, roho ya reparation, roho ya transition ipenye ndani ya moyo wako, ipenye kwa boma yako, ipenye kwa biashara zako, ikigeuze usiwe mtu wa kawaida. Maana watu wa kawaida wanaishi kawaida. Kwa ile Kiingereza yangu nasema wanakaa cabbage yenye imechemshwa na ina nyanya na ina kitunguu na ina chumvi. Ukitaka kujua cabbage ni mbaya, haki walai enda uchemshe. Wewe ukichemsha, tulichemshiwa shule, nilichukia cabbage for the last 20 years. Nimekuja kula cabbage nikiwa maeneo haya. Kwa sababu gani? Ilipikwa vibaya. Tulichemshiwa, ikachemshwa tukapewa, haikuwa na chumvi. Alafu napewa ugali yenye iko na unga unga na haijashikana na ni nyepesi. Hiyo siku sikula kwa hiyo shule. Kuna watu ndani ya kanisa, kuna watu kwa mwili wa Kristo, roho ya Bwana iliondoka kwao. Baadhi yao wanaweza kuwa ni wachungaji, baadhi yao wanaweza kuwa ni waimbaji. Ndipo unasikia mtu anasema nimechoka na Mungu, maana roho ya ufahamu haiko ndani yake. Ako na roho ya kusikiza kile ambacho wengine wanasema juu yake. You need to understand, under the seven spirits of God are they upon you. Ukikosa roho wa ufahamu, ndoa yako inavunjika. Nilikuwa naongea na mtu mwingine jana, nikamuuliza kwa nini uliondoka kwa mzee wako? Akaniambia, yaani mtu pastor anunui chakula, ananitegemea mimi. Kwani si wewe ni msaidizi wake? Si ukae na ufahamu ujue kwamba kama hana leo, kesho atakuwa nayo na maisha inasonga. Tunajua pastor, hiyo ni kazi ngumu. Halafu akanijibu akaniambia, unajua mimi pastor, hata ukisema mimi huyu niko na yeye nitaendelea na yeye. Nilimwambia nitamuombea, nitamtuma kwa ward akae hapo. Kuna mwingine ako hapa, unaitwaje? Kahawa Sukari. Huyo mama nilimwambia mara ngapi? Tatu. Achana na mzee wenyewe urudi kwako. Akasema ni kwangu. Nikamwambia Mungu afungue fahamu zako uelewe na urudi kwako. Akasema hata ukiomba mpaka kesho asubuhi, hapa ni kwangu na mali ni yangu. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, yeyote aliyekunyang'anya mke wako, yeyote aliyekunyang'anya bwana wako, akawa na ufahamu na hakujua na hakubali kumwachilia, na tuma roho popote walipo, wapigwe, waachilie mume wako arudi nyumbani, waachilie pesa zako zirudi, waachilie neema yako irudi, maana Jehova alikuteua kwa kuinuliwa na uangaze. Hautaangaza ukiwa huna roho. Leo nakupa roho, roho ya kuwa mbele yao. Leo nakupa roho, roho ya kutawala, maana binadamu bila roho anakaa chombo tu. Na ukikaa chombo unatumika kama chombo, na ukitumika kama chombo, baada ya kutumika na ile kazi uliyofahamishwa kufanya umekamilisha, unatupwa. Siku moja ukisikia asikie, hakuna kitu atakuja kunifanyia. Anti yangu mmoja alinitumia kama chombo, akanitumia kwa muda wake aliyohitaji. Nikafika mahali nikagonjeka. Akasema kama umegonjeka nenda kwa mamako, yeye ndiye alikuzaa na kujua. Mamangu hakuwa na uwezo wa kunisaidia. Nikamwambia anti ni sawa, haina neno. Akaniachilia, akanitupa. Baada ya hapo kuona kwamba ataweza, akaenda akaungana na one of my uncles.
Wakaungana pamoja bila ufahamu, maana wakati huo walikuwa wananiangalia, hawakuwa wanaona chochote ndani yangu. Walikuwa wanaona mtu ambaye amekuja kukaa na wao na hana mahali pa kuenda. Na kweli sikuwa na mahali pa kuenda. Wakanifukuza usiku. Nikaenda kwa mama mmoja, sijui kama yuko hai, alikuwa HIV positive. Kuna nyumba yake watu walikuwa wametoroka, ilikuwa inanyesha. Nikamwambia mami, nipe nyumba niishi tu. Akaniambia hiyo nyumba kunakaa na nyoka, hiyo nyumba ni mbaya, hiyo nyumba inanyesha, kuna panya. Nikamwambia nitakaa hapo. Hapo ndio Mungu alinitoa. Nikaenda mji mwingine, nikaenda kuuza mayai, nikaanza kusonga mbele na maisha. Nataka nikwambie nini? Wakati watu wanakutendea mabaya, wakati anga inakuachilia, wakati mambo inageuka kinyume na wewe, unastahili kuwa na roho ya ufahamu ya kwamba bado kuna kesho. I pray for somebody here today. May your tomorrow shine than today. In the mighty name of Jesus Christ. Neema ya Bwana ishuke kwako, ibadilishe kesho yako, ibadilishe kesho ya watoto wako, ibadilishe kesho ya maisha yako, maana roho wa ufahamu akiingia kwako, unajua kwamba huku kwa safari maisha ni marefu, huko kwa maisha haya huko peke yako, lakini Bwana hatatembea na wewe ukiwa na roho ya ufahamu. Wengine wanasema unajua watu wengi wameanza biashara wameanguka. Usiwahi fuata aliyeanza biashara akaanguka. Fuata ufahamu wako. Ambia Bwana, unasema in Deuteronomy 28 verse 8 verse 12, unabariki kazi ya mikono ya mtu, kazi ya mikono yangu ibarikiwe, ukiwa na ufahamu wa maombi. First Corinthians 14:14, the Bible says when you pray, pray in the spirit and pray with the spirit, lakini usiombe kwa mwili. Wanaponena kwa mwili, kaa na ufahamu wa kiroho, ujue kwamba nyinyi mlishindwa na mimi sitashindwa. Ambia mwenzako, kama wenzangu walishindwa, mimi sitashindwa. Mwanangu, hautawahi shindwa. Nilikuwa naangalia picha fulani ya Pastor Ezekiel miaka fulani ya nyuma, wakati mchungaji fulani alimfanyia mambo fulani, nikawa naiangalia nikasema, lakini huyu mtu alikuwa na ufahamu ya kwamba kesho yake itabadilika. I pray for you today, may your tomorrow transition to something different, something tangible in the mighty name of Jesus Christ. Roho wa ufahamu kibiashara, roho wa ufahamu kiteknolojia, roho wa ufahamu kiroho, roho wa ufahamu kwa anga ya juu. Hiyo anga ifunguke, muingie nyote katika jina la Yesu Kristo. Aliyekataa utapenya kwa lazima, hata kama ndugu zako walikataa, hata kama wanasema hautaenda. Leo kuna roho inatua juu yako, na hiyo roho itakufanya ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Inaitwa the spirit of understanding, roho ya kuelewa. Nilisikia watu wengine wanasema, unajua hii January, kwani January kuna kuanga na nini? I will pray for all of you and the Lord will direct customers for you. Hata ikiwa ni January, bado yako iko. Yesu ameandaa kwa ajili yako. Yesu hatakuacha bure. Anasema njooni kwangu mnaonitamani, nami nitapatikana kwa ajili yenu. The spirit of understanding, roho wa kuelewa. Na huyu roho ni watu wachache wanakuanga na yeye. Ndoa nyingi zimevunjika kwa kukosa the spirit of understanding. Mwanaume anakuja akiwa amekasirika, na wewe unapanda unaenda kwa mamba huko juu, unaanza kumwambia niko na watoto watanitetea. Utapigwa na utafukuzwa na mwingine ataoleka. When you have understanding, you keep cool, unanyamaza, unapata kuelewa. Paul says in a family, mwanamke aliumbwa kuwa msaidizi. Unakaa kwa usaidizi wako, unakaa na hekima, na ndoa yako inafanikiwa na unasonga mbele. Biashara mingi zimepomoka kwa sababu because of lack of understanding. Wale wako hapa watu wa hesabu, mtu anakuja anapiga hesabu, Ghost mathematics. Hapa wamekuandikia they have sold 1.2 million. They have spent 800,000 for restocking. But for restocking they have spent 400,000. The other 400,000 imeingia kwa mifuko yao. The 300,000. We kama unalala nitakusimamisha, last warning. Na ingine imetolewa, imewekwa kwa akaunti nyingine. Then wanakuja wanakuambia biashara inaendelea, enda uangalie vile pesa inaingia. Ukienda kupiga hesabu baada ya mwaka moja, uliweka biashara ya 2.2 million, imerudi imekaa 50,000. Unaanza kusema ni shetani. Si shetani, ulikosa roho ya ufahamu. Hata ukiwa namna gani, ukiwa na biashara, ukiwa na boma, fuatilia ujue kitu inaenda, mambo inaenda namna gani. Jana nimepita mahali fulani nikiwa napita katika pita pita zangu hapa hapa tu hapa Juja, nilikuwa napita mahali nikitafuta kitu fulani nilikuwa nataka. Sasa nikiwa kwa duka, kwa hiyo duka nilikuwa nauziwa, nikaenda nikawasalimia, mimi nilikuwa nanunua. Huyu mwanaume akapigiwa nini? Simu. Vile aliongea, ile roho iliyokuwa ndani yangu ikaniambia hapana, hapa si kwake. Sababu aliuliza, na uko wapi? Niko kwa ofisi. Kuna mtu ako hapo kwa ofisi, amepiga simu yako haingii, amepiga kwa hii yangu, enda umsaidie. Nilikuwa nimetoka kidogo na nitarudi nikiwa nimechelewa. Sasa wakaongea kwa Kikuyu, maana waliangalia jina langu wakasikia sitasikia. Huyo mwanamke akamwambia, utarudi na hapo nyuma, ukae na hapo nyuma, waje kukusumbua na usime simu. Nikaangalia spiritually, nikafunguliwa, nikajua huyu mwanamke kile ameona ni ile gari na ile pesa. Ukiwa na ufahamu unaenda kwa madhabahu na mipango ya kando wanapigwa kwa lazima, hawatachukua kilicho chako. Wakijaribu wanapigwa na high voltage. Unajua sometimes nikiwa hapa usiku kuna maombi ninaombanga, yeyote anayetamani ndoa ya wana wa madhabahu haya akae kwa ward na asiwahi tolewa hapo na mtu, na hiyo imebaki hivyo tu. Kwa sababu gani? You have labored. The understanding you have, you have raised your family. You have not raised it for people. You have raised for yourself, your husband and your children and your great grandchildren. Kwa hivyo ukiwa na ufahamu, the spirit of understanding, unaenda kwa madhabahu, unabadilisha anga, unageuza roho, na ukigeuza roho kila kitu kinakaa sawa. I pray for all of you in the name of Jesus Christ. Chochote ulichopoteza bila kuelewa kirejeshwe kwa lazima. Pokea roho na upokee nyota ya urejesho mwaka huu, mwezi huu, roho ya urejesho, roho ya kurudisha kule ulikokuwa, roho ya kupandisha juu yao. Maana Biblia inasema ya kwamba na Yesu akapita katikati yao na hawakumuona, maana roho ilikuwa ndani yake. When the spirit is in you, unapenya tu kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kikaragosi kingine kilikuwa kinaongea hapa, kama kinanisikia sijui ni cha wapi. Hii kanisa tutaizima na hapa kutapandwa mahindi. Nikasema ni sawa. Kuna wakati nazimanga stima nakaa hapa natulia tu. Nilisema sawa. Mwezi huu ukiisha, kama hajazimika, hakuna Mungu mbinguni. Na nasikia. Mwezi huu ukiisha, kama hajazimika, hakuna Mungu mbinguni. Wana wa Mungu, wakati umefika ukiwa na roho ya ufahamu. Kama ni mbaya ni mbaya. Usiwahi pembeleza shetani akuweke kwa ukuta. Kabla akuweke kwa ukuta, muweke mahali anastahili.
Watu wengine tumeshindwa sababu we tolerate nonsense. Unakaa na kitu kwa roho, unaishi, unatembea hivyo, unasema you know it will change. It will never change unless roho yako ya ufahamu ikusaidie usonge mbele. The spirit of understanding. Watu ibiwa nyota usiku. Mami, naomba usimame. Ni wewe, soma tu. Simama mpaka nimalize kuhubiri. Nataka upokee hii kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona injili fulani inahubiriwa na hapo hapo kausingizi kanakuja kanakuchukua, at that very moment kuna kitu shetani anataka kuiba kutoka kwa anga yako. Ukiona end time, either unataka kuomba ama uko mahali fulani na unaona kausingizi fulani kanakuja tu, because au kausingizi kanakujuanga in microseconds, kuna kitu inaibiwa kwa anga yako, na ikiibiwa haitarudi, because the Bible says, na shetani akaenda mbele ya Ayubu akamwambia, nilikuwa nazunguka zunguka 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 tu. Kwa hivyo yuko hapo anazunguka zunguka, anatafuta maisha yako, anatafuta nyota yako. Kile ambacho umepokea kwa maombi aking'oe, achukue. But naomba kwa jina la Yesu Kristo, Mungu awapee neema na Mungu asimame na nyinyi, Mungu asimame na maisha yenu, Mungu awatetee na Mungu abadilishe maisha yenu, na Mungu ageuze anga yako, na Mungu akutende mema, na Mungu akufungue macho ya kiroho, spiritual eyes, because the spiritual eyes ndio inaleta ufahamu wa kiroho, ndio inaleta ufahamu wa kiroho. When the man of the spirit is dead, when the man of the spirit is dead, kuna pastor aliyenikaribisha mahali fulani, sitaki kusema ni wapi. Nikamwambia, man of God, with the understanding of God, change hii na hii. Akaniambia no, najua you have to live, na lazima ukubali kukaa hivi pale mahali penye yako hawezi jiondoa. Usipokuwa na understanding kwa biashara, usipokuwa na understanding kwa hiyo ofisi, biashara yako haitaendelea na hiyo ofisi hautakaa. The Holy Secretary amepoison pastor. Pastor ako hospitali, matumbo imeshaisha. And I saw you want to say in the name of Jesus. The Bible says wherever there is not the spirit of understanding, watu wanaangamia na wanapotea. May God give you understanding in the spirit. Mama mwingine amepoteza ndoa yake kwa urahisi. Nilikuwa naongea na yeye usiku. Kuna wakati nilikuwa naongea na watu wengine, anatoka sehemu ya Kisii. Sasa nikamuuliza, ulipoteza ndoa yako aje? Kina mama, ni vizuri kuwa na watu wa kazi, lakini ni vizuri kuelewa vile unakaa.
Mama alikuwa ananiongelesha jana akaniambia aliambiwa out ni nje. Sasa mfanya kazi amechukua nyumba na anaishi hapo. Sababu ya nini? Mama anataka aweke hizi vitu mnaitaje? Eh? Simuniambie, si mnajua. Eh? Chips.
Tips.
Eh? Chips.
Tips.
Chips.
T. Tips.
Tips. Anataka aweke tips, atengeneze nywele vizuri, akandwe miguu, akae. Wewe leta. Wakati hakuna mtu wa kazi kwa hiyo nyumba, mume wake anakula kwa hoteli. Ikaenda hivyo pole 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 pole, akaambiwa out ni nje. So tumekutana na yeye, alikuwa ananiambia, "Pastor, sasa nitafanyaje nirudi?" Nikamwambia lazima uombe msamaha na urudi kwa kazi yako, ufanye kazi yako. The spirit of understanding. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu hapa, I'm very sure hata kupika hujui. Sababu unaonanga hapa vile mambo inafanyika. Nguo kwa mashine, kupika simu. Halo? Niletee mayai 5, fry na ugali sahani moja na naitwaje, na sukuma. Unaletewa, unakula, unasikia ni tamu. Na hiyo chips mmesema inakuanga imenyoosha miguu hivi. Sasa mtu anakula hivi. Huyo mtu akikuja kuoleka kama hajaoleka, maisha inakaa ngumu. The spirit of understanding. Train yourself to have the understanding in the spirit and the understanding of life, and you will prosper. Number 2, the spirit of the Lord. The spirit of the Lord. Roho wa Mungu akiwa juu yako anakupa nini? Kitu cha kwanza anakupa the presence of God. When the spirit of God is upon you, inakupa the presence of God. That is number 1. Number 2, inakupea authority and ownership. Number 3, hiyo roho ikiwa juu yako inakufanya koti ya mbinguni inakutambua na mbingu inafunguka kwa ajili yako. Lakini sasa ikiwa hauna hiyo roho, the spirit of God haiko juu yako, the spirit of God haijawahi ishi juu yako, the spirit of God haijawahi kaa na wewe, how will you discern? How will you know? Utajuaje mambo yakiharibika? Kuna mahali niliitwa nikiwa hapa kwa maombi, nilikuwa nimekaa hivi, then nikaangalia mbele yangu, nikaletewa images fulani, nikaanza kufanya transformation, zikakuwa figure, then nikazigeuza zikakuwa maneno, then nikaambia Mungu, nipe hekima na maarifa. Vile Mungu alinielekeza, nikanyamaza nione kama ni ukweli. Ile simu ilikuja, and now what about tomorrow? Na Mungu akaniambia kulingana na zile images hapa, nikiingia ni kuondoka, nitaondoka, sio kwa haya madhabahu, lakini ni kuondoka kwa maisha completely, sababu hii ni mtego na imechorwa. When the Spirit of God has said, now you use wisdom. Nikaongelesha hiyo mzee nikamwambia, halo sir, sasa kesho tumeitwa mahali na wakubwa wetu wa Injili, sitapata nafasi. Wiki hii nastahili kutoka hapa niende mahali fulani for an assignment, so sitakuwa. What about next week? Next week tukiingia mwezi wa pili, nafasi inaenda kupatikana na pale mwezi wa nne, na huo mwezi wa nne I will be occupied.
So what can we do? Tafuta pastor mwingine anaweza kusaidia. Hakuna mwingine, ni wewe tu. Nikamwambia na mimi sina nafasi sasa sababu ya hiyo. Kwa nini? Usipotumia hekima hautasonga mbele, utaisha. When the Spirit of God is upon you, inakupa uwepo wa Mungu, inakupa roho ya Mungu ya kutembea na wewe. The spirit of authority and ownership. I pray today in the name of Jesus Christ, may the Spirit of the Lord come upon you, upon your business, upon your children, upon your husband, upon your wife, to understand maisha vile yanaenda. Watu wengine wameuliwa kwa sababu ya upumbavu na ujinga, kwa kukosa roho. Do you think wewe unafikiria ni watu wangapi wanafurahia vile unaishi? Unaona kila mtu anakuja hapa anasema hi, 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 hi. Samsoni aliambiwa na babake, usiende kuoa kutoka kwa hiyo nchi. Akaenda pale akaona mwanamke mrembo, sababu roho ya usherati ilikuwa ndani yake. Akamwona Delaila. Delaila akamwambia, hi, hi, Samson, Samson. Wakati alikamatwa, maana Mswahili alisema shikwapo shikamana, akaingia kwa minyororo. Delaila alikata nywele yake, maana amejua siri. Na baada ya hapo akaita watu wa kwao Wafilisti, wakamumaliza macho yake na nguvu zake, na hadi decision ya mwisho ikawa ya upumbavu. Watu wa Mungu, na kuombea leo hii, roho ya Jehova itue juu yako, ikupe ufahamu katika hali yako, ikupe ufahamu katika huyo mtaa, ikupe ufahamu katika hiyo mji, uelewe na ujue. Ni wangapi hapa wanasema ni rafiki zangu? Who is saying you are my friend? By your hand. Kuna siri moja ninaishi nayo ndani yangu. Nobody is my friend. Kwa nini? Because of the ministry I carry. Healing, deliverance. Hiyo hakuna mtu rafiki yako. Hakuna. Pastor mwingine alikuwa anahubiri, is our father in the spirit, na amehubiri miaka mingi. Alikuwa anasema kama unafanya huduma ya healing and deliverance, usiwahi fanya mtu yeyote akae rafiki yako. That is why nowadays mkiomba mnione nikiomba na nyinyi. I don't. Siwezi. Because sitaki kuwa rafiki ya mtu, natamani kuwa na rafiki ya Jehova. Na wakati nilijitenga, Mungu akanizungumzia, akaniambia next year kile ninastahili kufanya. Kwa hivyo Roho wa Mungu akiwa juu yako, anaenda mbele yako, anakujulisha kile kinakuja na kile kinatendeka. Saa hii mahali nafanyia maombi, nobody will access it. Hakuna mwenye atafika hapo. Lakini kuna wakati nakuanga hapa nikiwa peke yangu. Ribashantarabaka. Vile unaingia hivi natoka nachomoka naenda. Nakwambia narudi saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna mtu mwenye anachukia. Kile najaribu kulinda ni kile Mungu alinipa. I have to live with the Spirit of God. Iniambie kule ninatoka na kule ninaenda. Na Mungu akaniambia mambo fulani. Next year, hiyo ni vision ya next year. This year tumalize ile tunafanya. Next year tuanze kufanya hiyo ingine. You must learn. Hiyo imekuja, acha niwaambie. Wale watu mmeoleka mahali hapa, sio kila mtu unaambia siri za nyumba yako. Tunajua bwanangu, anakusikiza anasema okay.
Na natoka saa ngapi? Okay. Anaanza kuwinda bwanako pole pole, pole pole, pole pole. Then anarudi kwako. Hey, mnaishi aje? Unajua usiku alinikasirisha. Nilikasirika. Mwanamke uliye mahali hapa, hata bwanako akikukosea, usiwahi kasirika na yeye. Kasirika na huyo shetani. Enda kwa magoti, toa hiyo roho. Sababu ukikasirika ujue kuna mwingine anamuwinda na huko.
Unajua kuna mtu unaona hapa hapa tu. Hapa hii area. Marafiki wangapi? Marafiki wangapi? Marafiki wangapi? Walikuwa wanakula kwa sahani ngapi? Walikuwa wanatembea wapi? Mmoja akahama hapa akaenda wapi? Cairo. Sijui ni Cairo wapi, lakini najua ni Cairo. Amen. Kumbe alipoenda Cairo alikuwa anaiba bwana wa huyu achukue. Na akaiba akachukua. Sasa huyu maisha imemkalia ngumu. Ngumu. Alikuwa anaenda kanisa huko, wale mnajua huko. Mnajua ile kanisa iko huko? Huko. Si mnaijua? Akaambiwa be very careful. Familia yako itaisha. Akasema hapana. My husband loves me. Alinyang'anywa gari KBJ. Wale mlikuwa mnajua KBJ ya blue. KBJ ya blue ilienda, mwanaume alienda, biashara ilienda, umebaki na watoto.
Kwa sababu ya kutokuwa na roho wa Mungu ndani yako. I pray for all of you today in the name of Jesus Christ. May the Spirit of God come upon you to lead you, to guide you, to tell you what will happen tomorrow. Hallelujah. Watu wa Mungu lazima ukae na hekima. Nobody who is superior apart from the Spirit of God. Huyo ndiye roho unastahili kutembea na yeye. The book of Judges chapter number 6 verse 4. The Bible says, the Spirit of the Lord came upon Gideon. Gideon alizaliwa kwao kama mwanadamu, lakini wakati Roho wa Mungu alishuka juu yake, Gideon alifanyika a kingdom vessel. I pray for you in the name of Jesus Christ. May you be formed a kingdom vessels in your families, kingdom vessels in your jobs and career, kingdom vessels in everything you do. Pokea roho wa kufanyika with the vessels of the kingdom, ya kufanyika vyombo vya ufalme wa Mungu. Last week niliwaambia hapa tu kwa upole, wakati naongea pole pole, be very careful. Nikawaambia wengine wenu mkitoka hapa mtakuwa safari hali kwa nyumba, maana lazima ukombolewe. Wengine mkasema hiyo ni kuongea, ameongea. It happened. Wale ambao tunakuanga online yetu, mliona yule dada anaitwa Rosie from Tanzania, alitapika, tunaomba hapa, anatapika Tanzania na akapona, tumbo ikapona, roho ikapona, mwili ukapona, na akasema sasa anapanga kubeba familia yao hawalete mahali kama hapa, all the way from Tanzania. Kwa sababu gani? Ni roho. That is why God was telling me, tell my people to secure the kingdom seed, because the kingdom of seed is everything for their life. Jana nikakuja hapa nikachukua nguo nikavaa, nikatoa, Nikaambiwa kuna mtu anakuja kanisani, anakuja kutafuta pastor. Sasa ukivaa hivi hawezi pata pastor. Nikavaa ile nguo, kuna nguo navaanga nikitembea hapa kwa magoti. Hiyo nguo ni nzuri. Nikavaa na t-shirt. Nikaja. Nilikuwa nakaa hapo tu. Kaja hapo, kauliza mtu fulani hapa, na pastor ako wapi? Yule mtu nilikuwa nimekaa kwa au carpenters wako hapo, nilikuwa nimekaa hapo kwa kitu fulani hapo juu. Nikaona yule mtu amegeuza macho hivi. Na akakuwa mwerevu akasikiza. Akamwambia pastor anakaa mahali fulani. Sijui kama walienda kuuliza wale niko wapi. Maana niliambiwa ukikaa kwa nyumba lazima atakutoa hapo. Maana utapatikana. The only thing you will do, just kaja akazunguka, akazunguka, katoka akaenda. Bwana Yesu asifiwe. The Spirit of God. When the Spirit of God comes upon you, wakati ajali inafanyika mbele, huyo roho anakuambia. Wakati unaenda kama hii nimewaambia hapa, hii arrangement yote inamalizia kwa sumu. Inamalizia wapi? Kwa sumu. Sasa na mimi nikifanyika mjinga, niingie hapo, nimeingia kwa hiyo mtego, so usipatikane. Sio kuogopa. The Bible says stay with wisdom and understanding. Kwa hivyo ukienda kwa nyumba yako, wewe ni pa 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 pa. Utapiwa. Siri zingine jiwekee hapa. Bwana Yesu asifiwe. Siri zingine jiwekee wapi? Hapa, na utembee hivi. Kuna watu ndoa zao zinavunjwa. Kuna watu biashara zinavunjwa. Wale mko na biashara, mtu anakuja kwako, habari yako, niko na pesa kwa simu, yule anataka cash, nisaidie cash 2000 na kuletea saa hii. Si aende kwa M-Pesa atoe. Because of lack of the Spirit of God and the Spirit of revelation. Nafungua kipochi, shika. Nasema sawa, umejikanga kwa kitunguu na nyanya, utanijua ujui. Unachukua zile elfu zako mbili, unaweka kwa bahasha. Unafikiria hawana bahasha, wako nazo. Unapeleka kwa madhabahu ya mchawi. Ontweka Nyantura Kariuki, ile ndio hii nimekuletea. Wanaenda wanafanya ibada, biashara inaanza kuporomoka, unaanza kupata hasara, vitu zinaanza kuoza, inaanza kuisha one by one, one by one. Ukikuja kufanyiwa deliverance ukombolewe na ujue Mungu, umeshaisha. Watu wa Mungu, have the spirit of wisdom. I have, niko na pesa kwa simu yangu, nisaidie hiyo, siatoe hiyo kwa simu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu namba 2, ikiwa ni mtu ako genuine na anataka kupea mtu, unakaa na akili, unapea nani? Napea huyu. Kuja toa pesa kwa mfuko, ni huyu anapewa, mupee. Imetoka kwako imeenda kwa huyu. So ikirudi kwa huyu itafunga huyu, si wewe. You must have the spirit and the network of operation. Na usipokuwa nayo utabaki ukiangamia. But I pray for each and every one of you. God who is raising me every morning, God who is walking with you every morning, that God to work for you, that spirit to come upon you and upon your children. In the name of Jesus Christ. Let us go to number 3. The spirit of counsel and the guidance. The spirit of counsel and the guidance. The Bible says in the book of Psalms 32 verse 8. Psalms 32 verse 8. Psalms 32 verse 8. Haya mambo nawaambia ni kweli.
Mimi ni mdogo kwa miaka, but I know. Sababu kuna maisha nimewahi ishi. Huwa nawaambia sometimes nilifanya usharati mpaka PhD. So nikiwaambia hivyo ninajua. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likikutazama. Wakati Roho wa Mungu ako kwako, wakati the spirit of understanding imekuja kwako, now the spirit of counsel. Hii roho ndiyo Yesu alipata. Luke chapter number 2 verse 52 ikampa kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. The spirit of counsel. When you have the spirit of counsel, mostly this spirit is supposed to be with the ladies. Akina mama kwa nyumba, wale mumeoleka. Wanaume kuna wakati anafikanga mwisho anagonga mwamba, na akigonga mwamba anakuja amekasirika. Na wewe hujawahi soma bwanako umjue, na ukimjua anakwambia hey, nilikuwa nataka 100,000 na imenipiga jeka. Wale walikuwa kwa wananipea hawajaweza. Mwanamke aliye na akili, maana wanawake hamkosangi pesa, hata kwa chama mnaaminika, sio sisi, nyinyi mnaaminika kila mahali. Namwambia kuna chama iko mahali, nitakuchukulia hii pesa, lakini si utarudisha. Utaona akisema, ah, my wife, kurudisha nitarudisha tu, nikimalizana na hii nitarudisha tu. Lakini sasa ubaya wetu, na wewe unamwambia, kwani unaniambia ni pesa uliniachia nikuwekee? Amen. You are a solution giver in your family when you have the spirit of counsel. Wakati watu wanagombana kwa familia, wakati watoto hawaelewani, wakati watu wamekosana kabisa, when you have the spirit of counsel, na wewe hauingii kwa hiyo barabara, wewe unakaa mshauri. When you have what you call the counsel spirit in you. Sio mtu ambaye anasema leo kutaumana. Kitaumana na wewe utapatikana hapo tu. Praise the name of the living Lord. Let the spirit of counsel enter you today in the mighty name of Jesus Christ. There is a time I will talk about the spirit of counsel in the church. When the church has no spirit of God, hiyo kanisa inapotea. Because when God is not counseling you, people will counsel you. One of let me go say our regional pastor somewhere within this region too, akawa anafurahia akiletewa vitu na washirika. Lakini tukiwa Mombasa, Pastor Ezekiel amewahi tuambia hivi, usiwahi penda kuletewa vitu na washirika sana. Wanabeba, wanakuletea. Kile kilifanyika, saa hii is not preaching. Hayuko kwa madhabahu. Why? Because Bwana alienda kwake akachukua gari akaleta kanisani. Tumeelewana tulete gari wapi? Kanisani. Watoto maana ni wakubwa, wakainuka against. Walipoinuka against, kesi ingine ikaendelea hapo. Na unajua mtu akiwa na pesa ako na pesa. Amen. Hata ukiwa na Mungu, mtu akiwa na pesa ako na pesa. Wale vijana wakaandika barua kwa OCS, Hii kanisa hatuitaki hapa, itolewe mara moja. OCS ukitoa hii kanisa hapa, pesa ndio hii. OCS akaangalia pesa, aliandika barua, kanisa ifanye nini? Itolewe hapo. Why? Hata mimi nimewahi fundisha hiyo kitu na sitawahi sahau, lakini yangu ni rahisi. When the deal is so good, think huyo hakukosea. Ukiona mtu anakusifu kila siku, think twice. Akupei sifa. I thank God nilienda Kitui nikaona vile nini zinalaliana mawe. Hii mawe inalalia hii, hii inalalia hii, hii inalalia hii. So I was like, yule tulikuwa naye nilimwambia siku moja nitaenda kuona ile mawe vile imepangana. Maana nyuma ya hiyo mawe nini imeshika hiyo mawe? So nyuma ya hiyo praising unapewa. Do you know when we see you, when you have the spirit of a counsel, unaanza kujua hapa ni kujitenga, nitajitenga, niondoke kabla ya wakati kuharibika. Usiwahi haribu wakati wako, usiwahi poteza nyakati zako. Pale mahali penye unafanya kazi, kila mtu hakuna mtu mwingine kama wewe. Kwani unafikiria kuna mtu dunia hii alikuwa mwerevu kuliko Raila Odinga? Si alikuwa mwerevu? Eh? He was a wise man. But ingine ni historia. Joseph had the spirit of counsel. He knew kutoka hapa nitaenda jela, lakini Mungu hatawahi nisahau. When the spirit of counsel is upon you, you live as Joseph. You live being careful in life. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, roho hii ya ushauri ishuke kwako, ikushauri usiku, ikushauri mchana, na ikupitishe kwa mitego. Kila mitego imeandaliwa kwako mwaka huu, roho ya ushauri ikupitishe juu na kwa hekima. Maana usipokuwa nayo utarudishwa kwa ile ile mtego. Nilikuwa naangalia kilipu fulani nilipata mahali mambo ya fishing. Hii fishing ya huku. Unaweka kamba, unaweka ile kitu iko hivi, then inaletewa hizi vitu zinaitwaje? Hizi zinakaa nyama, worms. Za worms zimeletwa mingi zikafungiwa hapo. Zinakaa kama hii mkono yangu. Sasa samaki ndogo ndogo, maana mdomo yao ni kidogo, zinakuja zinafanya nini? Wanaumauma. Lakini ile samaki imepimwa ni ile samaki kubwa. Sasa yule samaki kubwa alipokuja, aliswaro ile kitu yote ikaingia wapi? Kwa tumbo. Nikaona imetokezea hapa. Wakaanza kufuta. When you have the spirit of counsel, when you see everything turning to be good for you, unaanza kufuta nyuma kwa hekima, ukiangalia mbele. Praise the name of the living Lord. Kwa wale mnaendesha magari kwa barabara, when you see somebody ahead of you anaenda at a given speed, usiende speed sawa na yake. Yako ikae chini kidogo. Kuna uwezekano huyo mtu afanyike mtego kwako, afike na akanyaga emergency na urandi juu yake, uishie hapo. Maisha inaenda hivyo. Be watchful. The Bible says, Jesus told his disciples, always be watchful. That means let the spirit of counsel Work upon you. I pray for all of you in the name of Jesus Christ. May the spirit of counsel come upon you. Counsel in marriage, counsel in family, counsel in institutions, counsel in your career, counsel in your business, in Jesus' mighty name. Huyu engineer alikufa hapa kwetu. Hapa, si mnajua hapa? Si kuna wale mnajua hiyo story? Eh? Najua vitu zingine lazima tutumie hekima. Si kuna huyu engineer wa kiume alikuwa anafanya kazi Sudani, akakuja akamalizwa akakufa. Kuna wenye tunaelewa hiyo? Engineer wa sijui ni Jomoko Thika, hiyo maeneo. Amen. So kile engineer alikosa ni wise counsel, the spirit, intuition. Wewe si utumie akili. Bibi yako hajawahi kaa kwa kiti mpaka saa 5 saa 6. Lakini hiyo siku unamuona amekaa hapo saa 5, saa 6, saa 7. Anakuambia kuna kitu ninafanya. Namwambia tupande tuende kulala. Hapana, kuna kitu ninafanya. Then kidogo unamuona kwa simu very busy. Haujui kama anasema kanaenda kulala, kweni tayari mkuche. Vile alienda kwa kitanda tu hivi, because CCTV zinasema alienda kama saa 6 na kitu kulala, by saa 7 ameshateremshwa akiwa amekufa kwa gunia. Wewe si utumie akili. Mwanamke mwingine ni huyu hapa wa Kiambu, Kikuyu. Mwanaume umeachana na yeye for all that long. Then anakuongelesha vizuri, anakuambia hiyo siku nimeamua turudiane. Hata hakuna haja wazazi wajue. Wewe kuja tu. Ni mimi na wewe tuongee hii mambo tumalize. Tangu lini? Hata ndugu yako hayuko, hata dada yako hayuko. Unajipodoa unaenda, kisu kwa tumbo. Na yeye anajinyonga. Si ilifanyika hapa, sijui ni Kikuyu. Na nyumba ikabaki, na bwana akajinyonga. Last year part 1. Hapa hapa tu. Si nyumba ilibaki. Si tukae na hekima. Kama kwangu wanajuanga na kaanga hapo kwa kiti naweza kaa mpaka asubuhi. Mama yenu sijawahi mzoea akikaa kwa kiti. Sasa umuona ameanza kuzoea kukaa hapo kwa kiti. Naombi. Wewe lazima ukae na akili. Nimeona ndugu yangu anacheka anasema kumbe ni ukweli. Yes. Praise the name of the living Lord. Wewe ukiona ulikuwa na mfanyakazi alikuja akiwa mchafu, aanze kubadilika. Akienda kwa bwanake anampea chakula na mikono miwili. Viatu zake anapangusha mpaka ina shine. Nguo yeye ndio anaambia anapiga pasi, anapiga pasi inanyooka kuliko wewe. Akipika chakula kila mtu kwa hiyo nyumba anasema hii chakula ni tamu, ni tamu. Ujue you are on your way out. Praise the name of the living Lord. Lazima ukae na akili. The spirit of counsel. Wale tuko na wasichana wamekaa wakubwa. Haijaruhusiwa msichana wako apikie babake ampelekee chakula. Chakula unastahili kumpelekea ni wewe. Wewe ndio umeoleka hapo. Kupelekea babako chakula nimechoka. Unamfanya mzee aanze kuangalia mtu mwingine aliye na rika na huyo msichana wako. Then utabaki hapo ukisema, "E baba, e baba, e baba, pokea sifa." Hawezi pokea sifa maana ulikosa hekima na ulikosa kujua. Praise the name of the living Lord. Hii mambo tusipoelewa, hii mambo tusipojua, hii mambo tusipogundua, hii mambo tusipoambiwa, tutapotea tu. Na ukipotea ni hivyo.
Na ukipotea ni hivyo, kama mbaya mbaya. Huyu si ameshindwa kulipa nyumba, ameambiwa out ni nje, na bwana unamuonaga anakuja na gari. Where is my children? School fees imelipwa. Hapo amekaa kama koroboi, macho iko kama mtu mwenye amevuta bangi hivi. Nipe nambari ya mwalimu nilipe school fees, niongee na yeye watoto wangu wakae shule. The spirit of counsel, it tells you something is wrong somewhere. Kwani nyinyi Apostle Ng'ang'a alikuwa anasema mambo ingine, alikuwa anaisema hivi. Wewe mpango wa nani ulikuwa wapi mpango wa nje anapokunyang'anya gari yako? You never had the spirit of counsel. Uko kanisani unaomba, mchawi anakupiga na kuoa. Unasema wachawi wako na nguvu. Nguvu gani? Amen. Huyo mwenye ako na nguvu mwambie akuja nitafute tuonane na yeye. May the Spirit of God, the Spirit of counsel, come upon you in full capacity in Jesus' mighty name. Number 3 and number 5 is the Spirit of mighty. Mighty. The Spirit of mighty. The Bible says in the book of Acts of Apostles chapter number 1 verse 8, you shall receive power. You shall receive power when the Spirit comes upon you. The Spirit of mighty. Wewe unafikiria hawa watu wako na biashara hapa, wako na kila kitu. Do you think they are working alone? They have the Spirit of mighty from their altar. The Spirit of mighty, roho ya ukuu inatoka kwa madhabahu. Inaitwa nyota ya kuangaza, inaitwa nyota ya above only. Inatoka kwa madhabahu. Wewe enda uendelee kuimba hizi nyimbo. Ngai wakwa mũrathimi, najua kwamba utaniongoza. Ngai wakwa mũrathimi, najua kwamba utanibariki. Ngai wakwa mũrathimi, najua kwamba u sehemu yangu. Kwa sehemu yangu Bwana, kwa sehemu yangu. Utaimba wimbo, utazikwa na wimbo, utaisha na huo wimbo. Lakini anayejua anaenda kwa madhabahu, anatafuta roho, anakuja na kifua, anakuambia kwamba nitapenya hata kama hutaki. Ukiona mtu anakuambia nitapenya hata kama hutaki, songa nyuma umwangalie na ujiulize amesimama wapi. Maana ukiona mtu ako na hiyo kiburi, wewe unafikiria ndio nikuje kumwambia mchawi kuja, niko hivi. The spirit in me is above. Lazima uamue kukaa sadaka. Kuna wakati mtu unafunga, unakaa unahisi njaa mpaka unasema si niende kitchen, si hii nyumba iko hapa tu, niende kitchen nikule kidogo nirudi, hata maji. Lakini Roho wa Mungu anakuambia hapo shetani akiingia ameshakupata, because the body will be stronger than the spirit. But when the spirit is above, you remain to be above. I pray for you in the name of Jesus Christ. May the Holy Spirit of mighty come upon you. Mighty in business, mighty in career, mighty in everything you do, mighty financially, mighty in elevation, mighty in everything in your life. In the name of Jesus Christ. Huwa niliwaambia, and I'm repeating this, hizi vilabu za pombe zote zote zote, hata kama mumeona hazisongi, nitazizima zote.
I will close them down. I have three ways. I'm applying way one. Ikishindikana way two. Ikishindikana way three. Na way three ni kubomoa na kuharibu kila kitu. You must know. By the grace of God, I'm restructuring a mountain of prayer somewhere. By next year, by the grace of God. Inaitwa Wilderness Anointing. Kwa hiyo prayer center hakuna duka. Kwa hiyo prayer center hakuna chochote. Ni mahali pa kukaa, kujikinga jua na kutafuta Mungu. Ukisikia unakufa ukae kwako. You go and search for God. Na ukiingia kwa gate, simu na saa unawacha hapo, utapewa ukirudi. Next year, that is what I will do. Mahali ambapo unaenda unakaa na Mungu, ukisikia kukula mchanga, kula mchanga. The spirit of mighty haitafuti bure. Hiyo roho lazima upige magoti, tafute Mungu. Saa zingine unapiga magoti, ukienda kuinuka unasikia kizunguzungu, unaanguka chini. Ndio sababu nilisema siwezi omba pamoja na nyinyi. Maana kuna siku nimepiga magoti 6 hours, kuamka nikajipata naenda kuanguka huko kizunguzungu na miguu imechoka. Sikuwa na ufahamu wakati huo. Kumbe ukiwa umepiga magoti na unataka kuamuka, kitu cha kwanza unastahili kukaa hivi, unyooshe miguu yako, damu ianze kuflow, upee miguu muda, nerves zikae active, then usimame. Sasa wewe unainuka tu hivi, miguu inakaa kama kiwete, unajipata huko because imekuwa ikikunjwa. That is something you should know. I pray for you in the name of Jesus Christ. May the spirit of mighty financially, mighty economically, mighty gradually, mighty intellectually, mighty in form of wisdom to fall upon you today in Jesus' mighty name. When you have the spirit of mighty, you don't argue with people. When I knew that, hauwezi nipata nikiargue na mtu. When you have the spirit of mighty, you remain silent. You go to the altar. The altar fights back. Sasa unabaki unapigana na watu fulani, unapigana na majirani. You don't fight. Ndugu mwingine alikuwa ananiuliza jana, eti pastor, unatumia dawa gani hii? Uliniambia mke wangu arudi na alikuwa ameniblock na leo amenipigia simu. Kesho tunakutana tuongee. Nafikiria tunaenda kuongea vile nitarudi. The spirit of power or the spirit of mighty. Number 6, the spirit of knowledge. Hosea 4:6, the Bible says, my people are destroyed for lack of knowledge. Knowing God personally, not just knowing about him, reveals hidden things beyond human understanding. Do you know God personally? You as a person? Niliwaambia hapa hata kama tuko busy na kazi zetu. Asubuhi ukiamuka, tenga 30 minutes before ufanye lolote, before uingie kwa maombi, soma Biblia na utafakari juu ya Mungu. Because the Bible says when you search for God, you will find God. And when God comes in you, He will rule in your spirit. You will begin to have knowledge. Kijana mmoja aliniongelesha jana akaniambia, nyinyi watu mko na roho nzuri, lakini tunawaogopa kwa sababu unajua nyinyi ni watu wa Shakahola. Nikamwambia ndugu yangu, sisi ni wa Shakahola, we kaa mahali penye huko. Kitambo Shakahola itakuja kuisha kwa kichwa chako, utapata kwamba ulishachelewa na milango imefungwa. Praise the name of the living God. When you have knowledge, Watu wanaweza kutukana, watu wanaweza kuongea vibaya, wasema huna akili, lakini ukiwa with the spirit of knowledge, it tells you follow God to reveal to you your tomorrow. I pray for all of you in the name of Jesus Christ. May the fruit of knowledge come in your spirit. May the seed of knowledge come in your spirit. The spirit of God of knowledge to fall upon you in the name of Jesus Christ. When you hear people talking about the wise counsel in the Bible, this is the spirit of counsel and the spirit of knowledge and the spirit of wisdom combined together. When that spirit is upon you, you don't struggle, but you just grow and succeed. I pray for all of you to grow and succeed in the name of Jesus Christ. Then finally, the spirit of fear of the Lord. Na hii ndio imekuwa shida kwetu wengi. Hatujui Mungu wetu, hatujawahi mtambua. The spirit of fear of the Lord, it is what we call holy reverence, holy mentorship, whole kingly mentorship. Hii roho inaleta kitu kinaitwa utiifu, obedience. Hii roho keeps you from pride and sin. From pride and sin. Pride and sin. Unafanya dhambi makusudi, unasema si nitaenda kwa Mungu anisamehe. Atakusamehe, lakini utakuwa retarded. Utakuwa mahali penye huko. Roho ingine inakuja kwako ikwambie, si wewe uliwahi fanya hivi, hata leo si ujaribu hii. The past will not rule the present, or the present will not determine the future, but the future will be determined by your decisions today. The decision you make today is important for the tomorrow. Keeps you from pride and sin. Then number 3, it gives you honor to honor God above all things. Hapa ndio mambo ya kutoa inakuja ndani sasa. Mambo ya kutoa hapo ndio inaingilia. When this spirit is in you, you honor your God, you respect your God with all your might and all your power. And then heaven thanks for you, searches for you, and heaven blesses you and uplifts you. I pray for you in the name of Jesus Christ. Mbingu iwafungue na mbingu inyooshe mifereji yake kwenu, na hii roho ikiingia kwenu, Mungu awabariki na Mungu awaheshimishe mbele za wanadamu. Mungu akuheshimishe mchana, akuheshimishe usiku. Waliosema juu yako, waliokuona hufai, waje kwako uwasaidie kwa jina la Yesu Kristo. Kuna familia zilizodharauliwa. Amen. Sijui nitaisema aje, lakini kuna mahali tutakuja kuenda siku moja, na sitaki kuona gari ndogo. Hata kama ni kuhaya, tunaenda na gari kubwa, gari kubwa, gari kubwa, gari kubwa, gari kubwa, 6, 7, 8, 10. Kifika hapo wakiwaangalia hivi, wanaangalia vile mmekuja. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuuliza mtu swali.